La Elisha, kwa taaluma ni daktari wa binadamu, nafanya kazi na shirika la JHPIEGO. Shirika la JHPIEGO ni shirika la kimataifa ambalo linahusika kwenye miradi ya afya na linafanya kazi kwa ukaribu na serikali, ni mdau wa serikali na linatekeleza mradi wa kuibua na kusaidia kutoa elimu kuhusu saratani ya matiti kwa uchunguzi wa mapema. Kwa hiyo anayefadhili huu mradi ni Pfizer Foundation, iko Marekani, lakini kupitia JHPIEGO, lakini kazi inafanywa kupitia wadau wa serikali. Kwa sisi tuna support, lakini nyie serikali ndo mko mstari wa mbele. Kwa kikubwa tulicholetana hapa ni kupeana orientation. Sio kusema tunaenda kupewa mafunzo sasa sisi tunakuwa madaktari tena au inakuwaje? Kwa kikubwa ni ile orientation, kwa sababu tunaamini bila kuihusisha jamii hauwezi ukafanikiwa katika jambo lolote. Nadhani wote mtakubaliana na mimi kwamba bila watu kuipokea huduma, hata ukileta mashine kubwa ukaleta vifaa, watu wasipoipokea huduma hawataitumia. Kwa hiyo tulishatoa mafunzo kwa watoa huduma wa hospitali zetu yetu ya wilaya namna ya kuchunguza saratani ya matiti na namna ya kuchukua sampuli kwa wale wenye changamoto, na tutakwenda mbele zaidi kuongeza vituo vya afya viwili, vituo viwili kwenye halmashauri ya mji. Sijui ni kipi na kipi? Viwili. Mbonde na Mtandi vitakuongezwa. Kwa hiyo vituo vitakuwa vinatoa hizi huduma bure, uchunguzi bure, na kama atakuwa na changamoto kwenye hivyo vituo vya afya atapewa rufaa kuja hapa halmashauri, hospitali ya halmashauri ya mji ili achukuliwe sampuli.
Ni afisa afya lakini pia naratibu takwimu za afya. Na leo niko hapa kwa niaba ya mganga mkuu wa mji. Naomba niongee machache. Nadhani kiongozi hapa ameelezea vizuri sana ni nini kimetukutanisha hapa. Jamani, ajenda yetu ni moja tu, ni swala la saratani ya matiti. Eneo hili kipindi cha nyuma, kama mnakumbuka, lilikuwa linapewa kipaumbele sana wakati Ocean Road inaanza. Kwa hiyo wananchi walihamasishwa na uhamasishaji mkubwa ulifanyika, na kama mnakumbuka kuna watu mpaka walikuwa wanagharamikiwa nauli na gharama za kwenda kuishi kule anapogundulika kwamba ana saratani. Lakini baada ya muda baadaye tena ile kampeni ilififia. Kwa hiyo tushukuru sana kuwapata hawa wadau ambao wamekuja kwa ajili ya kuliamsha tena. Saratani ya matiti ni tatizo kubwa. Niseme tu kwamba kwa ufupi, tangu tumeanza na mradi huu kuna baadhi ya wananchi ambao wamegundulika na hilo tatizo, hasa akina mama. Mimi binafsi nimeshiriki kutambua kesi moja, jirani yangu ninakoishi. Alinifuata nyumbani akanielezea, nikamwambia hebu twende kwanza huko. Alipokuja kuchunguza huku, kimsingi alionekana kuna shida, bado yuko kwenye process ya kuweza kufanyiwa uchunguzi zaidi.
Na chembechembe hizi za saratani zinaweza kusambaa kutoka kwenye titi kwenda kwenye maeneo mengine ya mwili kupitia mfumo wa damu au mfumo wa limfu. Nikisema mfumo wa limfu tunaelewana? Mfumo wa limfu yani tezi. Mara nyingine ukipata kidonda, natolea mfano, ukipata kidonda mguuni, si unakuta hapa panauma sehemu ya kiuno eh? Na kuna kitu kinakuwa kimevimba vimba fulani, zile ndio tezi. Kwa ule ndio mfumo wa limfu ambao zinatembea, au zingine zinakuwa kwapani. Umepata kidonda sehemu fulani kwenye mkono, unajikuta kwenye kwapa, si ndio hivyo? Kuna kiuvimba fulani na kinauma. Kwa hiyo kupitia mfumo huu chembe chembe inaweza kutoka kwenye titi ikasambaa, kwa sababu ule si ni kama bomba la maji, kama tunavyoona bomba la maji inasambaa. Ikienda kusimama mahali pengine popote inatengeneza saratani pale. Kikienda kukwama kwenye utumbo kinatengeneza saratani pale. Kikienda kukwama kwenye mapafu kinatengeneza pale saratani. Kwa hiyo inategemea na eneo gani ambalo kile chembe chembe imeenda.
Jinsi ya kujikinga na saratani ya matiti. Ya kwanza, unazingatia uzito. Inabidi uwe na uzito ambao unaendana na urefu wako. Kila mtu ana Ana uzito wake ambao anatakiwa awe nao kutokana na urefu wake. Tunasema body mass index. Mkienda hospitali au sehemu za kutolea huduma ni rahisi, ukimwambia mtaalamu niambie uzito wangu uko sawa na urefu wangu, atakufanyia sawa. Chukua urefu na uzito wako. Kingine, fanya mazoezi. Tunashauri ufanye mazoezi angalau nusu saa kila siku, mara tano kwa ngapi? Kwa wiki. Ndani ya zile siku 7, siku 5 ukizitumia kwenye mazoezi nusu saa kila siku, unakuwa uko sehemu nzuri. Kingine ni kupunguza matumizi ya pombe. Kama tunavyoelewa kwamba pombe haina faida kwenye mwili wa binadamu, lakini kama unatumia inabidi utumie kwa viwango ambavyo inatakiwa. Sawa. Nyingine ni kunyonyesha kwa kuzingatia ushauri wa wataalamu, isipungue miaka 2. Na mtoto wako mpe nyonyo kwa miaka 2. Unamsaidia mtoto lakini pia naona unajisaidia.
Una swali. Umeelewa mpaka?
Labda nitaka kufahamu hii tiba ya vichocheo inatolewa kwa njia ipi?
Ndio yuko vile.
Ni kweli
Lakini pia humu tena tunadanganyana sasa, ni ukweli.
kwamba
Wanasema uvutaji wa tumbaku wa kina baba unaathiri saratani. Sasa nilipoona pale ndo sasa tumbaku si ndio akina mama au akina baba? Kwa sababu gani akina baba wao wanavuta sigara alafu wanakutana na akina mama na wananyonya usiku maziwa, kwa hiyo ndio wanaambukiza. Sasa sijui ukweli upo.
Swali lingine ni ukweli kuhusu visababishi vya sigara na kunyonya maziwa kwa kina baba. Kunyonya maziwa hakuna utafiti unaoonyesha kwamba ukinyonya maziwa unaambukiza saratani.
unaambukizwa saratani hiyo, weka fyonze tu,
Hicho kitu hakipo. Ila sigara ni kitu kimoja ambacho ni kikubwa. Pombe tunasema punguza, sigara ni acha.
acha kabisa sigara.
Sawa? Sigara ina madhara makubwa sana kwenye mwili wa binadamu.
Cha kupongeza kwamba matibabu ya saratani ni ya gharama, pamoja na uchunguzi wake pia ni gharama, lakini kwa mkoa wetu tuna huyu mdau ambaye anatuletea hii huduma ambayo ni huduma za uchunguzi za awali zinafanywa na mdau for free, lakini utakapogundulika pale utaanza kuchangia. Kwa hiyo mkoa wa Mtwara tuna advantage hiyo, tuna faida hiyo ya kwamba huduma za awali za kuchunguzwa ni mdau ana cover, ndio maana mdau tuko naye hapa, sawa. Na
Tunapozungumzia kuhusu saratani ya matiti, jambo lenyewe kwanza katika jamii halipokeleki sana, kwa sababu bado kuna kausiri fulani kako ndani yake. Ndio maana mmoja hapa akazungumza, akasema kuna amemwona mtu ana nyonyo zake zimefanyaje, ameanza kucheka, kwa sababu jambo lenyewe kama lina usiri fulani ndani yake, haliko wazi sana.
ndiyo.
Huwezi ukapita ukaanza kumkagua mtu, nionyeshe matiti yako, haiwezekani.
Ni kweli.
Lazima yeye mwenyewe pia awe muwazi, au wewe uwe ni sehemu ya mtu wake wa karibu sana.
Tujipime saratani ya matiti pamoja na kizazi, lakini wengine walikuwa hawataki. Mimi mwenyewe nikaona nisimwelekeze mwenzangu na mimi nitakuwa huenda nipo. Siku moja nimekaa nikaangalia hivi tu hivi nikaona kuna uvimbe fulani unaniuma. Kumbe kuna uvimbe. Na kuna kipindi nilikuwa naona huku kuna nyuma kama kuna jipu fulani, baadaye linaachia, baadaye linaachia. Nikawa naambia wenzangu, jamani, mkiona nakufa ghafla kuna uvimbe kwenye ziwa. Wakaambia efu maamlima, wewe usiache masiara, nenda hospitali. Siku yake kijukuu changu amechukua embe, sijui nilimkosea nini, akanipiga hapa pa. Nikapata maumivu, nikasema uvimbe ule unaniuma. Nikasema hapa nitakufa. Nikamwambia mimi naenda hospitali, akaniambia nenda hospitali wakakulaza ukakufe. Nikamwambia sawa, mimi nitaenda kufa. Huyo hapo ana miaka kama mitano hivi. Tarehe 16 ya mwezi wa kwanza 2023 nikaondoka nikaenda Ndanda. Nimefika Ndanda nikajieleza, wakaniambia mama, hapa hatukuruhusu uondoke. Hapa inabidi sisi tufanye nini? Tuchane ziwa, tuchukue kinyama ukapimwe. Mimi nikasema hamna shida, mimi nipo tayari. Kitu cha kwanza ni imani. Usipokuwa na imani huwezi kufanya kitu chochote kile. Mwingine anakuwa muoga, akiambiwa aende kwenye kuona daktari, kuanza mionzi ile, anatetemeka, BP imempanda, mpaka tunapeana mwongozo, jamani, ukubali ugonjwa, pokea matokeo. Ukishapokea, mimi ningekuwa nimekuwa na woga, Usingekatwa ziwa. Uongo jamani?